Naitwa Mhandisi Joel Samuel, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga. Ni kweli kwamba kuna ajali ilitokea tarehe 31 mwezi wa kwanza kwenye eneo la Ibadakudi kwenye barabara kuu ya kutoka Shinyanga kwenda Mwanza majira ya saa 4 kama na nusu asubuhi hivi, ambayo ilihusisha gari aina ya Prado ilimgonga mwendesha baiskeli kwenye ile eneo la Ibadakudi. Na baada ya hiyo ajali, kozi wananchi walizua kidogo taharuki kwa kuraise concern zao kuhusiana na hilo eneo. Kwa nirudi kusema, tukitii sheria na kuobserve vizuri alama za barabarani, uwezekano mkubwa wa kuepusha ajali kama hizi ambazo hazina msingi ni mkubwa mno. Pale angeweza kupunguza spidi kama kibao kilipokuwa kinamtaka na kusimama kabisa kuangalia kama kuna mtu anavuka kama sheria zinavyosema, tungeweza kuepusha hichi kitu kilichokuwa kimejitokeza. Sasa baada ya wananchi kupatwa na hizo hasira, of course walichukua sheria mkononi ya kuharibu miundombinu ya barabara. Walikata sehemu mbili za barabara na kufunga mawasiliano kwa muda. Baada ya jitihada za kuwatuliza wananchi, kwanza tulianza kurudishia miundombinu ya barabara ili magari yaendelee kupita, kwa maana kuanza kurekebisha maeneo ambayo waliharibu miundombinu, na baada ya hapo zikafanyika taratibu zote za kuweza kuinstall hayo matuta kama yalivyoombwa. Na timu tayari ipo site, wamemaliza kazi ya kurudishia uharibifu ambao ulifanyika na wananchi, na tayari wameanza kufanya maandalizi ya kuinstall hayo matuta. Vifaa vya lami viko pale na kutakuwa na matuta mawili kimsingi, tuta kabla ya ile junction ya Ibadakudi na baada ya junction, ambayo yatatanguliwa na zile rumble strip, vile vituta vidogo vile mnaziita rasta. Kutakuwa na rasta pande zote. Hii tunalazimika kufanya hivyo ni kwa sababu sasa waendesha vyombo vya moto wanashindwa kutii sheria na kuobserve alama za barabarani. Kwa tuta ni hatua ya mwisho kwamba sasa huyu ameshindwa kuona vibao ambavyo vinamuelekeza kupunguza mwendo. Kwa tumelazimika kufanya hivyo, lakini niombe na nitoe rai kwa waendesha vyombo vya moto kuendelea kutii na kuobserve alama za barabarani, sio tu kwa eneo la Ibadakudi. Hii ni barabara kuu, ni barabara kubwa ambayo inaunganisha mkoa na mkoa, na kuna alama nyingi sana, kuna taa za barabarani, kuna alama ambazo zinaelekeza ukifika eneo fulani fanya nini. Nafikiri kwa namna kila mmoja kwa namna yake akitii na kufuata alama za barabarani, hizi ajali tutakuwa tunazisikia tu.